Yo, bana wambea, tumekutana na wambea wenzetu. Mambo vipi Kwisa mti mkavu?
Shwari, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Mwingi sana.
Bwana wambea wakati nafika hapa akaniambia Kwisa mdomo wake umekauka kwa sababu ya umbea.
Hivi ulikuwa umekauka sana eh? Ah, see. Hivi kwa ina maana yani nimejizalilisha wogo. Ah, kikono. Fresh lakini kazi.
Hongereni kwa kitu kikubwa sana. Naona umetambulisha vijana na unagawa wazfa nasema kwa vijana. Na kuna wambea tena wakanisogezea za chini kwa chini. Kwisa ameamua kutoa hii platform kwa watu vijana wengine kwa sababu yeye na mwenzake wameshindwana yani na Sudi mmeshindwana, ndio maana ameamua kufanya hivi. Mkaona mgae riziki kwa watu wengine.
Hamna, sasa mbona watu wanasema mimi na Sudi tumeshindwana? Mimi na Sudi tumefanya kipindi kimoja tu, lakini mimi nafanya vipindi vingi. Mimi ni mwandaji wa vipindi. Hata kile ambacho nafanya na Sudi mimi ndo nimekiandaa na yeye akaja tukashiriki, bado tukaendelea kukikuza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na Sudi kushindwana ni mtu akitoa hiyo kauli inaonekana kama vile labda ni watu ambao tumeanza tasnia hii pamoja. No, hatujashindwana, ndio maana unaona yeye anafanya press release na bado tutaendeleza Shilawadu na yeye mwenyewe huenda ataendelea kutoa support kwa Shilawadu atapopata time, na mimi pia nitapopata time baada ya kuwazindua huenda nitaendelea kuwapa support. Kwa hiyo hakuna swala la kushindwana.
Mafahari wawili hawakai zizi moja. Hii ni moja ya kauli kubwa sana ya Waswahili, na ndio maana labda ikapelekea ukaona mtoe kijiti kwa watu wengine, kwa sababu nyinyi mshakuwa mafahari sasa hivi, raia wanawajua kuwa ni wambea, ndio maana ikapelekea nyinyi wawili kutoa kijiti kwa vijana wengine.
Kuhusiana na mwenzangu kuwa fahari mimi sifahamu, ila ukiniuliza mimi ufahari sina, ndio maana unaona imekuwa ni rahisi sana kwangu kugawa kijiti kwa vijana wengine, na sigawi kijiti kumaanisha kwamba labda ndo nimeshaachana na umbea. Hapana, nagawa kijiti kwa ajili ya Shilawadu tu, na ufahari ni kitu ambacho hakipo kwenye vitabu vyangu kabisa. Yani mimi ni mnyenyekevu. Ukikaa bro na mimi ndio utajua mimi ni mnyenyekevu kiasi gani.
Sasa siku ya leo ni kubwa sana. Unaona umewatambulisha vijana wako na tulitegemea Sudi atakuwepo, lakini hayupo hapa. Yuko wapi yeye?
Hata sijui yuko wapi.
Hamna mawasiliano sasa hivi.
Mawasiliano tunawasiliana mara moja moja, lakini leo sijui yuko wapi, na sababu ilikuwa kuna unajua mmoja asipokuwepo haimaanishi jambo lisiende. Itabidi jambo tu liende.
Sasa wambea wanasema nyinyi mnavimbiana sana bana.
Kuvimbiana nani sasa?
Na mwenzio SoudyBrown?
Hapana, sio kweli. Mimi sina muda wa kuvimbiana na mtu. SoudyBrown ni mtu ambaye tunafahamiana, tunaheshimiana, tunafanya kazi pamoja na nampenda sana, ni rafiki yangu. Kwa hiyo hakuna masuala ya kuvimbiana.
Okay, competition ya umbea imekuwa kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao. Sasa hivi kila mtu ni mbea. Sasa nataka nirudi kwa dada yangu, nikuache wewe. Dada yangu umejipangaje kamshange? Kuna watu wa Mbeya, kuna mtu anaitwa Carrymastory Mbeya wa mji. Umejipangaje wewe sasa kama mbea mwenzetu mpya sasa hivi?
Kwa kujipanga kwanza, kabla ya yote, watu wanasema mjini chuo kikuu, mimi nasema Uswahilini ndio ofisi ya mwalimu mkuu. Kama umbea unaosema kwamba umbea wa mji wanaojua wao Instagram, mimi naleta umbea wa Instagram mpaka umbea wa Uswahilini kule ndani ndani chini kabisa ambapo umbea ulipotokea. Kwanza hiyo ndio formula yangu nayotumia. Sita base tu na mastaa, nitabase na watu wote in general, Waswahili, watu wa ushuani mpaka mbele. Sasa naona Instagram watu wengi sana base kwenye mambo ya Sitaka fanya hivi, sitaka fanya hivi. Mimi naenda kule kwenye ofisi ya mwalimu mkuu Uswahilini. Na waleteni umbea kule, umbea ndio ulipozaliwa. Mama yake umbea ndo namleta mimi mbele yenu mje kumuona. Nyinyi mmezoea kumuona mtoto wa mbea, mimi namleta mama yake mzazi.
Zamani Mbeya, mtoto wa kiume alikuwa akiitwa Mbeya, basi lazima vurugu litawale hapo ndani, ngumi na nini. Mwanangu akuitwa Mbeya unajisikiaje?
Unajua mbea msema kweli. Yaani mtu mbea. Mbea sio kwamba mtu mbea tu mbea na anaibuka anakuwa mbea anatoa maneno. Mbea anasema ukweli. Kwa hiyo sisi ni wasema kweli. Kwa mimi kuniita mbea naona sawa tu kwa sababu nasema ukweli.
Kwa mwanangu wewe nikikuita Mbeya, mtoto wa kiume mwenzio kita mwanangu wewe Mbeya wewe, fresh tu.
Mashallah, kwa sababu umbea ndo kazi yangu mjomba. Na mimi nafanya umbea wenye mafanikio. Umbea ambao umeenda shule. Si ndo umbea bwana.
Okay, niende kwa mwanangu. Mwanangu wa Mbeya, mtoto wa kiume alikuwa akiitwa Mbeya kama ambavyo nilisema hapo awali. Inaonekana kuwa sio ni mtu fulani hivi ambaye sio riziki na nini, anaonekana kama unaelewa kile kitu ambacho nakumaanisha. Mbeya wewe umejipangaje?
Kwanza kuna mtoto wa kiume na mwanamume, mimi ni mwanamume. Alafu kuna
Mwanamume mumbea.
mwanamume umbea. Kitu cha kawaida sana kwa sababu unajua inategemea umbea wako unaufanya vipi bro. Sijui unanielewa vizuri eh? Umbea endapo utaufanya ukitaka matokeo hasi atakuja matokeo hasi. Ukitaka umbea matokeo chanya atakuja umbea wa matokeo chanya. Kwa hiyo ni wewe tu ambavyo utaamua kuutengeneza umbea wako, umbea wa namna gani.
Ushajiandaa na kusutwa?
Of course bwana, kitu cha kusutwa ni kitu cha kawaida sana ndugu yangu. Swala kusutwa for real ni swala ambalo linakujaga tu, unajua inategemea. Sometimes ni sunna pia. Inategemea unasutwa kwenye nini shehe wangu. Kama nimepeleka ukweli.
Wa nje wa nje.
Ah, kaka
Wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, waambiwa
milango, funga milango kaka.
Mwanangu kusutwa sunna, ujue mambo hayo tushazoea anafanya watoto wa kike, inaita ulakini, ujue mwanangu kusutwa sunna.
Unajua kaka, hata zamani pia suruali walikuwa wanavaa watoto wa kiume peke yao. Ikaja watoto wa kike pia wakawa wanavaa. Elena walikuwa wanavaa watoto wa kike peke yao. Sasa hivi imekuja watoto wa kiume wanavaa. Kwa hiyo tukitaka tuchambue kwenye mambo hayo kaka, tafika mbali. Kikubwa wewe jua tu bwana, umbea ni kazi za watu kama kazi zingine ndio zinazotuweka mjini wengine mpaka sasa hivi zinatupa platform. Tumepata nafasi hapa kaka kuingiziana content kwa sababu ya umbea tu.
kama mbea utamsutaje? Mimi kama mbea unanisutaje? Ni mimi mbea. Kwa sababu mimi umbea ndo kazi yangu. Unanisutaje kwa mfano? Kwa sababu mimi ukitaka kunisuta nitakuletea Kigoma. Nitakuletea cha
Sasa wanangu wa Mbeya tuongee vizuri, tuongee tu, hii ni siri. Mimi mwenyewe Mbeya basi, naingia kwenye chama la Wambea. Sasa wanangu tuongee tu ule ukweli ambao uko ndani ya Mbeya sasa. Kuhusiana na Kwisa na Soudy Brown. Hao washikaji wamegombana au ni vipi?
Ndio kina nani?
Kwisa na Soudy Brown.
Ah, sasa kaka hapo unaongea na Vida na wako Mswazi.
Sasa ndo tuongelee sasa washikaji sisi wa Mbeya. Mimi mwenyewe Mbeya. Hii ni siri. Hao washikaji wamegombana sababu hatujamuona hata Sudi akiwepo hapa. Kuna nini?
Wewe wakati wanagombana ulikuwepo?
Sisi watu wa Mbeya, mimi nauliza nyinyi, msiniulize mimi.
Sasa sisi na wenyewe tunakuuliza kwa sababu umesema wamegombana, ndio nakuuliza wakati wanagombana ulikuwepo?
Ila kaka, hebu wewe tu, hao hatuwezi kuacha, utatuharibia tonge. Tonge bado bichi sana kaka, utatuharibia tonge kaka, tonge bado bichi mno. Naomba huku tutoke ndugu.
Unajua Mbeya siku zote huwa anaongea ukweli, tatizo lake ni huwa haongei muda ambao unatakiwa. Sasa mimi sisi wa Mbeya bwana, tuambiane Kwisa na mwenzake kuna nini katikati hapa?
Kaka, wewe unaweza ukaliongelea jambo ambalo linamhusu bosi wako ndugu yangu.
Of course namuongelea, of course.
Mimi nafikiri hilo swala ungewatafuta wahusika.
Kaka, kwenye tonge langu mimi labda majibu yao atakuwa anaweza kupa mwenzangu.
Watafute wahusika bwana.
Kabisa ndugu yangu.
Wahusika wenyewe wataliweka sawa.
Sisi katika hilo ndugu yangu bwana hapo hapo pagumu.
Funga milango.
Sasa subiri rudi kwa dada yangu. Washikaji kidesign kama wananikataa. Dada yangu, Mbeya mwenzangu. Sasa tupige umbea mimi na wewe. Mimi na wewe, au sio? Tunamwona Kwisa hapa na kuna stories za chini kwa chini. Unajua umbea tushagi jambo. Kuna nini kinaendelea? Kwisa na Sudi wamegombana.
Kwanza nicheke kwanza. No, hawajagombana, hawawezi kugombana. Ila mtu wa nje unavuta picha kama wamegombana. Design kwamba hata kwenye familia ukikua unahitaji ugawane majukumu ili maisha yaweze kwenda. Vile vile pia Sudi na Kwisa ni mtu anafanya vitu vingi. Kwisa ni producer, Kwisa na mambo shughuli kibao zinamzonga. Ukizungumzia swala zima ya kugombana mimi sijui. Mimi naishi nao muda mrefu sana kwa sababu mimi nafanya kazi Clouds muda sana. Sijawahi kusikia hivyo, na wakati mimi nafanya na produce amplifier kitu changu hiki cha Sudi hiki. Mimi Sudi he's my brother, tunaongea sana. Hakuna ugomvi kati ya Sudi na Kwisa, ila tu ni kugawana majukumu na kuona kwamba sasa hivi washakuwa watu wazima, umbea yani unajua umbea unarika nao, tuende mbele na kurudi nyuma, maana mtu mzima kusutwa nako haipendezi. Sudi na Kwisa washakuwa watu wazima, wanaelekea kwenye uzee, wapumzike, wasije wakasutwa wazee wakachekwa. Watu wachie sisi vijana tuliendeleze ile gurudumu, na sisi tunaahidi tutalifanya vilivyo. Hawajagombana, ila washakuwa watu wazima, vijitu wameweka chini.
Sasa bibi wewe mbona kama unanisuta?
Najaribu kukuongelesha kwa hisia ili unielewe. Sudi amekuwa mtu mzima sasa hivi, atakafanya vitu vingine kidogo.
Unajua mimi turudi kwenye swala la umbea. Umbea unarika. Kwisa naye kashakuwa mtu mzima na majukumu mengi, afungua kampuni yake, anatakiwa aendeshe kampuni yake. Sasa ule muda kunyepenya pia nao unapungua. Mwisho wa siku unaona kama vile vitu vinaweza vikawa viendi kwa wakati, vitu vikawa vinaenda sio vile, sio kama zamani, kwa sababu majukumu yamewazidi. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba wameamua kutupa sisi vijiti kutokana na majukumu yamezidi. Kama wewe unavyokuwa darasa la kwanza ukiingia O level majukumu yanazidi, madaftari yanaongezeka. Ndio hivyo, hawajagombana.
Okay.
Mimi ningekwambia kwa sababu hamna ananisikia hapa, Sudi hayupo la Kwisa.
Okay, we ni mbea, nataka uniambie sasa au nipe umbea exclusive ambao uko mjini sasa hivi, labda mbea mwenzetu ambaye anatucheki sasa hivi haujui kabisa afu unaujua.
Ah, Mungu wangu wewe nijipepee ndugu yangu. Nikunongoneze au niongee kwa nguvu?
Ukinongoneza fresh tu.
Umbea uliokuwa mjini sasa hivi watu wanamnyapia nyapia Dr. Laizer. Wakachukua zile bilioni. Huo ndio umbea uliotapakawa. Maslahi Queen wote kama ulikuwa hujui.
Usiniambie.
Ndio nakwambia hivyo. Mimi mwenyewe nataka nende huko.
Slay. Okay, Slay Queen wa kwanza hapa Bongo ni nani?
Babu we, taratibu mie. Ndio kwanza naingia mjini, usitake nje na makopo bule saa hizi.
Ndugu zangu, kwanza nashukuru sana. Nadhani utangulizi ambao umeanza kabla ya mimi kuzungumza unadhihirisha kabisa kwamba tumefanya kama muda wa Kiswahili kidogo, maana kama tumesogeza masaa mbele, lakini sio kesi. Taarifa ikishakuwa kubwa lazima maandalizi pia na yenyewe pia yawe makubwa. Ndani ya miaka mingi, zaidi ya miaka 7-8 kufanya kazi ndani ya mjengo wa Clouds, na mpaka sasa hivi bado ni mwanafamilia wa Clouds. Naweza nikasema kwamba leo ni moja kati ya siku ambayo nimepewa jukumu kubwa kuliko siku zote. Yaani niko hapa nazungumza live kupitia vyombo, platform zote za Clouds. Mabosi zangu wako huko juu kwa sababu kuna swali liloniuliza alafu na niliwapa jibu moja tu. Kulikuwa kuna maswali mengi kwenye moja kati ya swali ambao waliuliza, ambao hayo maswali yalikuwa yanaulizwa sana mtandaoni, kuhusiana na kipindi pendwa, kipindi namba 1 Tanzania ambacho kimefungua fursa nyingi kwa vijana. Na nadhani kipindi chenyewe kinafahamika ni kipindi gani? Yes, kipindi cha Shilawadu. Sasa swali ambalo niliulizwa na moja kati ya wakurugenzi katika pita pita za kupishana kwenye corridor, aliniuliza swali ambalo nilikutana nao kwenye comments nyingi sana mtandaoni kwamba vipi, mbona hatuwaoni hewani? Brand ishakufa? Lakini jibu langu mimi lilikuwa ni moja tu, lakini lilitokea tu ghafla. Kama bwana, brand haiwezi kufa bosi, bado tunajipanga na vitu kama hivyo. Nilitumia akili nyingi sana kwenye kukaa chini na kufikiria, je, nafanyeje? Kwa sababu kama hadi wakurugenzi wameuliza, stakeholders huko nje pia na wenyewe wanazungumziaje au wanafikiriaje. Tumeaminisha watu wengi sana kwenye kitu kikubwa. Ikifika point ya kwamba mpaka namba 1 wa nchi anatumia muda wake kuangalia vijana wawili wanafanya umbea, sio kitu kidogo ujue, na aka acknowledge kwamba ni moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana kwenye media. Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili, kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana, na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi uwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu, aidha kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao mimi naamini ni wasemaji wazuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuniunga.
Shukrani sana.
Mwogo Mchungu pia nakushukuru. Namuita mjomba.
Ananiita mjomba, mimi namuita mpwa.
Ndio.
Mpwa wangu.
Yes.
Lakini pia itambulike kwamba mjomba ni mama.
Ndio.
Mjomba sio mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama. Ina manyonyo sana. Na manyonyo.
Wakiitwa wazazi, wewe unaendaga shuleni? Wazazi wa wanafunzi fulani waende, si unaenda?
Wakisema wa upande wa kikeni na nyanyuka, lakini upande wa kikeni mimi mwanamume, sio upande wa kikeni wa kike.
Ushawahi kuona kaburi la baba mzazi? Yaani baba amekufa kwa uzazi?
Haji, tafadhali, mbona tafadhali?
Basi sasa.
Unaniita nani mimi?
Acheni mambo yenu.
We baba.
Kwa hiyo huyu binamu yako.
Ndio.
Mkae vizuri mtu wewe na binamu yako.
Sawa mjomba wake.
Bwana, umeona. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya mimi kuweza kusaidiwa kufanya hili jambo, kwa sababu taarifa ambayo ninaenda kuitoa leo, ambayo ninaamini kabisa ni taarifa kubwa, inatokana na utafiti ambao tumefanya wa kina wa muda mrefu zaidi ya miezi 7, nikiwa kama producer wa vipindi vingi ambavyo nimebarikiwa kupewa platform kubwa na Clouds Media Group Kwa wengi ambao wafahamu kwamba mimi sasa hivi kupitia Clouds nina kampuni yangu mwenyewe ya production. Kuna kipindi ambacho ninacho kinaruka Clouds, kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kinaruka kila Jumanne, ambacho ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wameshanizoea kuniona. Kwa hiyo katika ukuaji wangu tumefika pahala kufanya maamuzi, wakati tunaendelea kusapotiana na mwenzangu, wote tunafahamu kwamba partner wangu mpendwa kabisa na kipindi chake cha press release ambacho siku za mbeleni huenda na mimi mkaniona nafanya naye fujo pale pamoja na Mwijaku, nawapa big up nyingi sana. Lakini wakati huo huo brand kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Shilawadu imefungua milango kwa wambea wengi. Sasa hivi umbea tumeutthaminisha na imekuwa ni kiwanda. Watu wanapata pesa kwenye viewership za YouTube kwa sababu wameaminishwa na Shilawadu. Tunaweza pia tukaheshimisha umbea na tukaweza kuwasaidia watu wengi kwenye jamii. Kwa hiyo leo natangaza rasmi nikiwa kama godfather wa Shilawadu kwamba nitakuwa na pass kijiti kwa vijana wa Kiswahili ambao tumewatafuta kwa mbinde nyingi sana, naweza nikasema hivyo, na tumewatafuta kwa utafiti mkubwa mwingi sana, na vijana wenyewe ndani ya muda si mrefu tutawaona hapa wakiingia kwa style ya aina ya kitofauti, ili tuweze kupata kuwaona, ili tuweze kupata pia kujua kwamba ni utofauti gani ambao Shilawadu itakuja nao. Nyuma yangu kuna kwenye bango imeandikwa taarifa kamili ya Shilawadu, na huo ndio ujio mpya wa kipindi cha Shilawadu ambao utakuwa katika mfumo wa taarifa ya habari, lakini taarifa za habari ambazo zitakuwa ni zinalenga Waswahili, ule umbea wa Uswahilini ambao saa nyingine kuna matukio mengi yanatokea Uswahilini ya kimbea ya serious ambayo sisi kama Shilawadu tumeshazoeleka kusaidia sana jamii katika namna tofauti, lakini kimbea. Kwa hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka saa 3 kamili usiku, muda ule ule na marudio yale yale kwenye platform hii ya Clouds au vipi? Kwa hiyo ndio sifuri tuweze kushuhudia maajabu yao. Umetisha sana Kiroboto, umetisha, umetisha, umetisha. Ndugu zangu, kama vile ambavyo nilivyokuwa nimezungumza hapo mwanzoni, nia ni kufanya kitu kikubwa na kufanya mapinduzi. Nia ya Clouds TV ni kuweza pia kuingia katika mioyo ya Waswahili kindakindaki, and of course pia kuendelea kuteka soko katika namna ya kitofauti tofauti. Kama hivyo ambavyo tunavyojua kwamba tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Mimi hapa naweza nikasema nimeingia hata katika historia ya vitabu vya mjengo, kwa sababu haijawahi kutokea kwamba mwajiriwa au staff akaweza kupewa fursa ya kufanya conference kwa sababu management imeamini kile ambacho vijana tunavyo, na hichi ndio ambacho mimi nimewaletea mbele yenu. Sijui ndo kushoto au kulia kidogo waga zinachanganyaga. Kushoto kwangu anaitwa Vida Mswahili. Nadhani wengi wenu ambao mpo hapa itakuwa labda mnafahamu, alikuwa miongoni mwenu akiwa naye pia anakusanya habari kama vile ambavyo leo mmekuja kukusanya habari. Naweza nikasema pia Mungu kamuona kuhusika katika shirika la Wambea, shirika la Waswahili, shirika la wanyonge duniani Shilawadu, ikiwa leo inarasimishwa kuwa taarifa kamili ya Shilawadu. Katikati yangu hapa tunamuita Bi Kamshange, mama Tashtiti. Kamshange ni zao la Clouds 100%, lakini nadhani ilipangwa tu kwamba Shilawadu au taarifa kamili ya Shilawadu iwe ni sehemu kati ya tobo lake. Tutawasikia wote wakizungumza. Mwisho anaitwa Wako Mswazi, ambaye yeye sasa ndo atakuwa wanahitimisha wote timu ya watu watatu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.